Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura 25 aya ya 14 hadi 30. Yesu aliwaelezea wanafunzi wake mfano huu. Mtu aliyetaka kusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Yesu Kristo anatukumbusha tusifiche talanta zetu. Talanta ni vipawa mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Ni vipawa mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, ni karama mbalimbali. Kila mtu ana kipawa chake, kila mtu ana talanta yake. Talanta ni vipawa tulivyopewa na Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa kuwa kila mmoja amepewa talanta yake, kila mmoja amepewa karama yake, hali kadhalika kila mmoja amepewa kipawa hicho akiendeleze, na kwa namna pekee akirahisishe zaidi na kimfae zaidi katika maisha yake. Vipawa hivi tusipoendeleza, tusipozalisha zaidi, tutafananishwa na yule mtumwa ambaye amepewa talanta moja na hatimaye baada ya kuizalisha anaenda kuifukia chini. Ndugu zangu, yule mtumwa aliyepewa talanta 5 alisifiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na yule alisifiwa pia na yule ambaye alimpa talanta 5. Yeye anaonekana ni mtumwa mwema. Alikadhalika sisi katika maisha yetu, talanta na vipawa mbalimbali alizotujia Mwenyezi Mungu, karama alizotupatia Mwenyezi Mungu, tukizitumia vyema, tukizitumia kwa manufaa ya wengine, tutasifiwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa namna pekee tutapewa pia zawadi ya talanta zingine nyingi zaidi ambazo hatuzijui, ambazo tumefichika katika maisha yetu.
Yule aliyefukia chini talanta moja anaonekana ni mtumwa mbaya na mlegevu. Ndugu zangu wapendwa, talanta zetu ni zawadi, vipawa vyetu ni zawadi, karama zetu ni zawadi. Tujitahidi kuzitunza, tujitahidi kuziendeleza. Maisha yetu ni maisha ya uhusiano. Maisha yetu ni maisha yapo katika safari, na safari hiyo yameingia katika mahusiano, kwa kuwa hatupo hapa duniani kama kisiwani. Na hivi kila unayekutana naye uone kwamba ni zawadi kwako. Kipawa ulicho nacho ushirikishe watu wengine. Zawadi uliyokuwa nayo, talanta uliyokuwa nayo ushirikishe watu wengine. Hapo utasifiwa na kuonekana ni mtumwa mwema na mwaminifu, kwa kuwa Mungu amekupa talanta hizo, Mungu amekupa kipawa hiko, na hatimaye ukufikia chini, na hatimaye ukazalisha na watu wengine wamepata faida kupitia wewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa namna pekee, tumuombe Bikira Maria siku hii ya Jumamosi ili atusaidie, atuombee ili talanta zetu tusizifukie chini, bali tulizopewa basi zituletee faida sisi wenyewe na kwa wale wote ambao tunaishi nao. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na mimi Padre Fulko Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Paroko Rondo. Tumsifu Yesu Kristo.